Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete leo amezindua rasmi ujenzi wa barabara za usafiri wa haraka jijini Dar es Salaam awamu ya kwanza, ikiwa ni mkakati wa kuondokana na kero za foleni kwenda na kurudi katika makazi ya watu jijini Dar es Salaam.
Tumeelezwa barabara hizi katika awamu ya kwanza ni kutoka Kimara kwenda Kivukoni, kutoka Magomeni kwenda barabara ya njia panda ya Moroko na barabara ya Bagamoyo, na kutoka Faya hadi Kariakoo. Tumeelezwa pia kwamba ujenzi huu unagharimiwa na serikali yetu kwa kushirikiana na mashirika na washirika wetu wa maendeleo na hasa Benki ya Dunia.
Mapema kabla ya kumkaribisha Rais Kikwete, Waziri wa Ujenzi nchini Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameeleza faida zitakazopatikana kutokana na ujenzi wa barabara nchini, moja ya faida hizo ikiwa ni ile ya upatikanaji wa ajira kwa Watanzania.
Katika miradi ambayo inatekelezwa kwa sasa hivi katika nchi nzima imeweza kutengeneza ajira za wafanyakazi 650,000, ukiachia na ajira za watu wengine kama babalishe na mamalishe, wauza misumari, wanaochomoa mafuta kidogo kidogo.
Tuendelee na Kurasa. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimeendelea kusherehekea miaka 20 ya elimu katika chuo hicho, ambapo mapema leo imezindua elimu ya teknohama kwa Kiswahili kwa njia ya tovuti. Akiongea wakati wa uzinduzi huo, mgeni rasmi ambaye pia ni mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Iddi Azzan amepongeza hatua hiyo muhimu katika kuleta maendeleo nchini, ambapo ameeleza kuwa hatua hiyo itasaidia kuboresha teknolojia hapa nchini.
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kupitia Taasisi ya Elimu na Teknolojia leo nitazindua tovuti ya Kiswahili ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hii sasa itapanua wigo kwa wale ambao hakujaliwa kuifahamu lugha ya Kiingereza waweze kusoma na kuelewa nini kinaendelea hapa chuoni. Tumieni tovuti hii kuwahabarisha Watanzania mambo mbalimbali yahusuyo chuo na mengine yahusuyo nchi kama vile utalii, madini, mazao na fursa za kibiashara zilizopo hapa nchini. Ninakiomba chuo kitumie utaalamu huu kuzifikia wizara na taasisi mbalimbali katika kuweka tovuti zao katika lugha ya Kiswahili ili watu wengi zaidi wanaojua Kiswahili wapate nafasi ya kusoma na kuelewa kinachoendelea hapa nchini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wanaotumia barabara ya Umoja wa Mataifa na ile ya kuelekea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Upanga jijini Dar es Salaam wamelalamikia harufu mbaya ya maji ya chooni iliyotapakaa katika eneo hilo mithili ya mvua ilionyesha muda mfupi kabla ya muonekano huo. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa hali hiyo inaleta picha mbaya kwa nchi ikizingatiwa kuwa barabara hiyo inaelekea kwenye hospitali ya taifa.
Harufu ya hapa sio nzuri, haipendezi. Ukilinganisha na unyeti wa eneo lenyewe, ni karibu na hospitali kuu ya Muhimbili, ni eneo ambalo viongozi wengi wanakaa, mabalozi na nini, halifanani kabisa.
Serikali ya mtaa sio kama wako mbali sana, wapo maeneo haya na wanaona, wanapita wanaona, lakini tukiwaambia ni kama hivyo, ukiongea ni wakuona wenyewe wanakuja hapa, oh bwana, mnapaka mnapaka. Sasa hali hii nao kidogo, mimi kwa serikali nao waangalie watu wa kuwagea kazi, au sio? Sababu namna hii watu wakukuta wanakojoa hapa, wanakuja kukamata unapelekwa jela, lakini hali hii wao wanapita wanaiona kama kawaida. Sasa sijui wanafikiria vipi swala hili.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.